Okay, live on live kutokea hapa Hadi Pro Sinza, tukiwa kwenye ibada ya You Must Be Anointed, the School of Anointing, iliyoandaliwa na mchungaji Pastor Daniel AM. Yes, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri kabisa.
Yes, safari yako ya utumishi kutoka kule ambako tulikuona umetokea mpaka sasa hivi, transformation ilikuwaje? Na kutoka kule ulipotoka mpaka kusema kwamba okay, nataka nisimame mimi kama mimi na nifanye nikiwa mimi kama mimi, mchakato mzima ulikuwaje?
Mchakato ni mrefu, huwezi kuelezea A to Z, but ninasema namshukuru Mungu kwa sababu kama ilikuwa ni uzazi, ilikuwa ni tunaweza tukasema safe delivery. Yaani mtoto amezaliwa kwa njia ya kawaida, mama hakuongezewa njia, hakukuwa kuna any complication. Namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
The School of Anointing, ibada hizi ambazo hii tunaweza tukasema kwamba ndio ya kwanza ambayo tumeiona kwamba imechanua zaidi. Tutegemee series nyingine za ibada kama hizi mahali hapa au ibada itakuwaje?
Tunamshukuru Mungu ambaye huwa kila siku anajifunua zaidi ya jana. Kuna kauli moja aliongea Mheshimiwa mstaafu Mheshimiwa Kikwete. Niliona siku moja alikuwa anahojiwa akasema, ni vyema unapokuwa unafanya kitu ufanye kuliko ulivyofanya jana, lakini unapofanya uelewe kesho utafanya zaidi ya ambavyo unafanya leo. Ndio ndamuomba Mungu sana katika muondoko huo. Kwa hiyo kila kitu kitaenda pale ambapo kuna mambo mengi sana ambayo ni mipango, lakini kitu ambacho kipo tayari kwa ajili ya kusemwa na kutoka nje ni hiki, na vijavyo vitakapofika matured katika level ya kuongea na kutoka nje, nadhani audience itapata na kuelewa.
Ushauri wowote kwa kijana ambaye anatamani kumtumikia Mungu kama wewe umtumikiavyo, ungemwambia nini hivi sasa?
Hata mimi namuomba Mungu kwenda katika viwango vingine. Kuna wakati nilikuwa naomba Mungu kufika kuwa kama mtu fulani, na Mungu akaniambia nikikufikisha leo itakuwaje, utaomba nini? So ni ku aim high. Bado tunapambana, bado tuna mpango wa kwenda mbele. Kwa hiyo cha muhimu sana ni kumweka sana Yesu kuwa kama ndo role model. Kufanya hata kama una huduma, unataka kufanya huduma, hakikisha huduma yako unaitaka kuifananisha sana na ya Yesu. Kwa sababu unapokuwa unahangaika kuifananisha na ya Yesu, ndio utakuwa unautafuta ukamilifu ule wa Ukristo katika huduma yako. Ni hivyo tu.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, asante. Tulikuwa na Pastor Daniel AM ambaye yeye leo ametuleta hapa Sinza Hadi Pro kwenye ibada ya The School of Anointing. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali. Usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya updates mbalimbali za ibada hii. Jina langu ni Josephine Shija, endelea kubaki nasi.